Wimbo wa Innoss'B featuring Diamond Platnumz, hapa nakuwa naizungumzia Yope Remix, unazidi kuchanja mbuga kile itwao leo. Naposema unazidi kuchanja mbuga, it means kwamba unazidi kupaa na kuwa kiwango cha juu sana cha kimataifa katika mitandao mbalimbali za kijamii. Sasa huu wimbo kipindi unaanza au kipindi unatoka, watu waliochukulia tu ni wimbo wa kawaida. Watu hawakutofautisha na zile nyimbo ambazo Diamond Platnumz ameshirikishwa au zile nyimbo ambazo Diamond Platnumz kashirikisha. Lakini pia watu hawakutofautisha wimbo na zile nyimbo ambazo Diamond Platnumz waga anazitoa peke yake, kama vile Kamwambie, Kanyaga, au sio? Watu waliona tu huu wimbo ni wa kawaida, lakini kumbe huu wimbo ulikuwa na maajabu yake. Ni moja kati ya nyimbo ambazo Diamond Platnumz anasema kwamba alitokea kuupenda kwanza ni kwa sababu ya kijana ambaye ameimba, ni kijana chipukizi ambaye ana uwezo mkubwa wa kuimba kutoka huko Kongo. Hapa nakuwa namzungumzia Innoss'B. At the same time, Diamond Platnumz bwana anasema huu wimbo aliusikiliza mara kadhaa na akagundua kwamba huu wimbo akiufanyia remix utakuja kuwa bonge la wimbo kimataifa. That's why akaona si mbaya, sio kesi, kuonana na Innoss'B wakaweza kufanya kitu kikatokea Yope Remix. Mle ndani Diamond Platnumz kabadilika, kaimba staili fulani vya Kikongo na anafoka kweli kweli. Watu wakasema kwamba mbona Diamond Platnumz bwana katika huu wimbo anaonekana kabadilika kweli kweli. Watu wakasema kwamba kumbe Diamond Platnumz anaweza kaimba hata Kikongo au akaimba radha za Kikongo na bado Wakongo akamwelewa, au sio? Sasa huu wimbo kila kukicha unazidi kufanya maajabu sana, unazidi kufanya maajabu sana, na sasa hivi upo katika rekodi moja au umevunja rekodi moja ambayo hapa East Africa haijawahi kuvunjwa na msanii yoyote yule, au sio? Yani imevunja, huu wimbo umevunja rekodi ambayo hapa East Africa au Afrika Mashariki wasanii wote ambao unawajua wewe hawajawahi kufikia hii rekodi ambayo huu wimbo umeweza kuvunja. Ni wimbo ambao umekuwa ni wimbo namba moja ambao upo katika platform ya YouTube kwenye akaunti ya Diamond Platnumz ambayo inajulikana kwa jina la Diamond Platnumz account ya YouTube au official account of Diamond Platnumz in YouTube, ambapo huu wimbo upo na umefikisha sasa hivi zaidi ya viewers milioni 60. Umefikisha zaidi ya viewers milioni 60. Huu wimbo umeweza kuvunja rekodi ya kwamba huu wimbo ndo una viewers wengi kuliko nyimbo zote za wasanii tofauti tofauti ambao unawajua kutoka hapa East Africa ambazo zinapatikana kwenye akaunti zao za YouTube. Yaani huu wimbo umevunja rekodi ya kwamba umefikisha viewers wengi kuliko nyimbo zote ambazo unazijua za wasanii tofauti tofauti ambao wanapatikana hapa East Africa ambazo nyimbo zao zimepostiwa kwenye akaunti zao za YouTube. Kwa hiyo Diamond Platnumz anakuwa ni msanii wa kwanza ambaye kwenye akaunti yake ya YouTube kuna wimbo ambao umefikisha zaidi ya viewers milioni 60, au sio? Alafu ni wimbo ambao una miezi kadhaa tu, wala hauna miezi mingi sana. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba jinsi gani ambavyo wimbo unaonekana kuwa wa moto, wa moto hatari. Sasa ukitazama mtiririko wa nyimbo ambazo zinaangaliwa sana hapa East Africa kwenye platform ya YouTube ambazo zipo katika akaunti mbalimbali za wasanii, nyimbo ya kwanza kama nilivyokuambia ni Yope Remix ambayo ina zaidi ya viewers milioni 60 ambapo ameimba Innoss'B pamoja na Diamond Platnumz, au sio? Wimbo wa pili ni wa Diamond Platnumz pamoja na Mr Flavour ambayo inaitwa Nana. Wimbo nadhani sote tunaujua. Sasa hivi una zaidi ya viewers milioni 59. Wimbo wa tatu unaitwa Kwangwaru ambao ni wa Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Wimbo una zaidi ya viewers milioni 58. Wimbo wa nne ni Diamond Platnumz pamoja na Fally Ipupa ambao unaitwa Inama. Wimbo una zaidi ya viewers milioni 47. Wimbo wa tano ni wa Diamond Platnumz pamoja na Omarion ambao ni African Beauty. Huu wimbo una zaidi ya viewers milioni 44. Na wimbo wa sita ni wa Diamond Platnumz pamoja na Ne-Yo. Huu wimbo unaitwa Marry You ambao una zaidi ya viewers milioni 40. Wimbo wa saba ni wa Diamond Platnumz pamoja na Davido ambao unaitwa Number One Remix. Huu wimbo una zaidi ya viewers milioni 39. Wimbo wa nane ni wa Diamond Platnumz ambao unaitwa Sikomi. Huu wimbo una zaidi ya viewers milioni 39. Wimbo wa tisa ni wa Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz ambao unaitwa Tetema. Huu wimbo una zaidi ya viewers milioni 37. Na wimbo wa 10 ni wa Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny Salome. Huu wimbo una zaidi ya Milioni 31 na nyinginezo nyingi sana. Ukiangalia hapo top 10 ya nyimbo ambazo zimeangaliwa sana au top 10 ya nyimbo ambazo zina viewers wengi kwenye ukurasa wa YouTube, basi utagundua kwamba ni nyimbo za Diamond Platnumz ambazo kashirikisha na ambazo kashirikishwa, au sio? Manake hapa Innoss'B kamshirikisha Diamond Platnumz ambapo akatoa Yope Remix, ambapo huu wimbo ndo wa kwanza, na wimbo wa 10 ni wa Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny Vanny Boy. Huu wimbo unaitwa Salome. Huu wimbo una zaidi ya viewers milioni 31. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine unaweza ukaona rekodi ambazo Diamond Platnumz kila siku anazidi kuzivunja, kuwa msanii wa kwanza hapa East Africa ambaye anafanya maajabu mengi. Vile vile Diamond Platnumz ameweza kuvunja rekodi nyingine ambayo haijawahi kutokea katika nchi ambazo zipo kusini mwa jangwa la Sahara, nchi za Afrika ambazo zipo kusini mwa jangwa la Sahara, au sio? Ambapo kwa sasa hivi Diamond Platnumz anashikilia rekodi ya kuwa na subscribers wengi kwenye platform yake ya YouTube. Yaani ni msanii wa kwanza hapa East Africa kuwa na wimbo ambao una zaidi ya viewers wengi kuliko wasanii wote ambao unawajua. At the same time ni msanii wa kwanza kutoka katika nchi ambazo zipo kusini mwa jangwa la Sahara kwa kumiliki akaunti ambayo ina subscribers wengi kwenye platform ya YouTube. Diamond Platnumz ana zaidi ya subscribers milioni 3 ambapo anatokea hapa nchini Tanzania. Namba 2 ni Davido ambaye anatokea Nigeria ambaye ana subscribers milioni 2. Fally Ipupa anatokea Congo ambaye ana zaidi ya subscribers milioni 1.4. Harmonize anatokea hapa Tanzania ana zaidi ya subscribers milioni 1.4. P Square, official P Square, manake lile kundi kipindi bado halijavunjika, kipindi bado hatujampata Mr P na hatujampata Rude Boy, kipindi wapo pamoja walipokuwa wanajiita P Square, official P Square, hiyo account ya YouTube ina zaidi ya subscribers milioni 1.3 kutoka Nigeria, au sio? Namba 6 ni official Flavour, au sio? Au Mr Flavour ambapo ana zaidi ya subscribers milioni 1.3 kutoka Nigeria. Wa saba ni Rayvanny Vanny Boy kutoka katika record label WCB ambapo na yeye ana subscribers milioni 1.3 kutoka hapa nchini Tanzania. Lakini pia Tekno kutoka Nigeria ana zaidi ya subscribers milioni 1.2. Yemi Alade kutoka Nigeria naye ana subscribers milioni 1.1, lakini pia Starboy ambaye ana milioni 1 kutoka nchini Nigeria. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kati ya wasanii hao wote ambao wanapatikana kusini mwa jangwa la Sahara hapa Afrika, Diamond Platnumz ndo anaongoza kwa kuwa na subscribers wengi kwenye platform ya YouTube. Hii kitu kwa namna moja au nyingine Watanzania wanajivunia sana kuwa na Diamond Platnumz, au sio? Manake tukiweka hapa mbali au tukiweka pembeni ushindani ambao upo, timu hizi na nini, timu Kiba, timu Harmonize, timu nani, timu nani, tukiziweka pembeni, basi Diamond Platnumz ni mtu ambaye kwa namna moja au nyingine tunajivunia kuwa naye, kwa sababu ni mmoja kati ya wasanii ambao tunaweza tukasema wanaogopeka, au sio? Wanaogopeka kwa wale wasanii ambao wapo kusini mwa jangwa la Sahara. Tukienda kule kaskazini magharibi wapi, kuna wasanii ambao wana subscribers wengi sana. Ndio maana nikasema kwamba hapa Diamond Platnumz anavunja rekodi ya kuwa na subscribers wengi kwenye platform yake ya YouTube, ambapo sasa hivi ana zaidi ya subscribers milioni 3 katika nchi ambazo zipo kusini mwa jangwa la Sahara, au sio? Na unaweza ukashusha komenti yako hapo chini kuhusiana na story ambayo nimekuletea, lakini ukisubscribe utakuwa mtu wa kwanza kujipatia update zinazotokea. Bye.